Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uongozi wa halmashauri ya wilaya Mvomero pamoja na shule ya sekondari ya Mzumbe mkoani Morogoro imempongeza mwanafunzi Anthony Karugendo Mulokozi mwenye umri wa miaka 20 baada ya kuibuka kinara akiongoza katika matokeo ya mtihani ya kitaifa kidato cha sita 2018 mkoani hapo. Kabla ya hafla hiyo, mwanafunzi huyo alipokelewa kwa shangwe na wanafunzi wakiongozwa na skauti katika geti kuu la kuingia shule ya sekondari Mzumbe kwa kumbeba juu na kutembea naye umbali usiopungua kilomita 1 hadi shuleni. Akizungumza wakati wa hafla ya kumpongeza katika ukumbi wa shule hiyo, mkuu wa wilaya ya Mvomero Alhaji Mwalimu Mohamed Utaly amesema kwa sasa wilaya hiyo imeanza kusifika kwa mambo ya taaluma badala ya migogoro ya wafugaji na wakulima.
Wilaya ya Mvomero ilikuwa inasifika kwa migogoro ya wakulima na wafugaji. Tumesimamisha migogoro ya wakulima na wafugaji, tumebadilika, tunasifika kitaaluma sasa, na hatuhitaji sifa hii kuipoteza. Tunabadilika, hatuna tena habari za migogoro. Sasa hivi tunakwenda kufanya vizuri, tumefanya vizuri kitaaluma, tunakwenda kufanya vizuri kiuchumi. Tunahitaji Mvomero iwe ni mahali ambapo mtu akiteuliwa kuwa mkuu wa wilaya apewi pole kama nilivyopewa mimi.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mvomero Florent Kyombo akabainisha mipango ya halmashauri hiyo.
Anthony kwanza tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu, lakini tunaendelea kumsihi kwamba katika dunia anayoelekea ni dunia ambayo sasa yeye anasimama kama yeye, hamna usimamizi wa karibu kama alivyokuwa hapa Mzumbe akiwa anaangaliwa kwa ukaribu sana. Kwa hiyo kule aende kwa spirit na mambo yote aliyofundishwa hapa Mzumbe aendelee katika kuhakikisha kwamba hii sifa aliyoiletea Tanzania, hii sifa aliyoiletea Mvomero, hii sifa aliyoiletea shule yetu ya Mzumbe, na kule anaendelea kusimama, na hasa kama ulivyomsikia alivyosema, ana jitihada kubwa na kuhakikisha anafikia malengo yake, na sasa hivi anaenda katika chuo kikuu cha afya Muhimbili kwa ajili ya kusomea digrii yake ya kwanza ya udaktari. Lakini pia katika shule zetu zingine tumeendelea kuboresha mifumo na serikali imeendelea kuleta fedha kuboresha maabara, lakini pia na kujenga hosteli kwa ajili ya watoto wetu wa kike ili waweze kupata fursa nzuri ya kupata masomo na kuweza kujikinga na vishawishi ambavyo vinatokea huko mitaani.
Kwa upande wake, mwanafunzi Anthony Mulokozi amesema haikuwa kazi rahisi kwake kuwa mwanafunzi bora na sasa ameelekeza akili kwenye masomo ya udaktari wa binadamu akiwa na ndoto ya kuhudumia katika sekta ya afya.
Of course sikuwa tofauti sana na wanafunzi wenzangu niliokuwa nao darasani. Yeah, of course ni Mungu amesaidia, lakini kuna njia mbalimbali ambazo at least niweze kuwashirikisha. Naweza nikasema kwamba zilinisaidia kuweza kufanya vizuri au zimechangia kuweza kufanya vizuri katika mtihani wangu wa NECTA. Jambo la kwanza of course ni ushirikiano na wenzangu. Kwa kweli darasa nililokuwa nalo kwa kweli walionyesha ushirikiano sana katika kusoma. Kuna vitu nilikuwa sifahamu, naenda nauliza wenzangu, wananifundisha, then na mimi kwa wale ambao walikuwa hawajui vile nilikuwa najitahidi kuwafundisha. Kitu cha kwanza ilikuwa ni kupractice testing mbalimbali. Nijitahidi kutumia mitihani ya hapa Mzumbe, nakumbuka kuwa na faili kubwa ya mitihani alikuwa nalo Felix, na Isa amewachia nyie. Kulikuwa na mitihani mingi ya Mzumbe, nijitahidi kuisoma. Vile vile na mitihani ya nje ya shule, kuna mitihani ya JCAS ya shule nyingine na NECTA, tulikuwa tunajitahidi kudiscuss kwa pamoja. Na hisi kuna wengine tulikuwa tunakutana huko level block, tulikuwa tuna kundi la watu kama 8 hivi. Tunafanya test usiku.
Baba mzazi wa mwanafunzi huyo Julius Mulokozi amesema furaha alionayo amelazimika kuuza beberu la mbuzi ili kutoa zawadi kwa walimu.
Tulikuwa hatujaviona hizi shule za serikali, ni shule walizibadilisha ni za yeboyebo, ni zetu maskini, lakini zimeanza kutoa matunda mazuri ambayo tunategemea. Mimi sio msomi na sio sifanyi research. Mabadiliko tuliyokuwa tunayaona mabovu, mtu anaenda theater anafanya operation ya kichwa badala ya mguu, maorofa yanaanguka. Lakini hivi tunavyojenga tunategemea hivi vitu hatutaviona tena. Kikubwa sana kiko kwa walimu, pamoja na miundombinu, pamoja na maorofa na nini. Mimi napenda kwa kweli, shukurani za dhati ni kwa jumuiya ya Mzumbe, kwa walimu. Bila nyie walimu kufanya haya tusingelipata tunda kama hili. Sisi ni kipato cha chini, tuliuza kambuzi ambako kana thamani ya shilingi 100,000. Hatuna cha kuwapa, sisi ni maombi tu. Muendelee na moyo huu, wanafunzi waendelee na moyo huu wa mshikamano.
Mpaka wanambeba mwenzao, yani kwa kweli ni kitu kinatia furaha.